Sijaje kuwa pati ya kitu kikubwa kama hiki mwanzoni kabisa mwa mwaka?
Kwa kweli umesema vizuri, mwanzo wa mwaka tukio kubwa na mwaka wa mambo makubwa.
Naam. Naam.
Bila Mungu hatuwezi tukatoboa. Kwa hiyo nimejisikia vizuri kuwa sehemu ya watumishi na watu ambao wanajumuika kwenye maombi ya kuombea taifa siku ya leo. Ni kitu muhimu na ni kitu ambacho kina baraka kwa nchi.
Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, naweza kusema pekee mwenye wimbo ambao una dua rasmi kwa ajili ya kuiombea taifa.
Ndio. Yeah, taifa.
Leo kuona maono yale ambayo wao ulikuwa umeyaweka katika wimbo yanatimilizwa kwa kuunganisha watumishi wa Mungu mbalimbali wa madhehebu na imani tofauti kwa ajili ya kufanya kile ambacho tayari umekiimba kwenye wimbo, unajisikiaje?
Yeah. Kwanza najisikia vizuri kwa sababu ni mwendelezo ule ule. Kwa sisi Wakristo maombi ndio maisha yetu. Na tunapoomba Biblia inatuagiza kabisa. Paulo anamwambia Timotheo, nataka dua na sala na maombi vifanyike kwa ajili ya viongozi, serikali na wote wanaotawala ili tuishi kwa amani. Na ndio lengo la neno la Mungu na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri kwamba kile ambacho miaka 4 wakati naimba natunga wimbo wa taifa letu leo kinatimia hapa. Na ni jambo zuri ambalo tunaungana sasa kama taifa, sio tena kama Ambwene peke yake, kama taifa kumuomba Mungu kwa ajili ya nchi yetu, na bila shaka Mungu atatusikia.
Wimbo huo wa taifa letu ni moja kati ya wimbo ambao umepata heshima kubwa sana.
Naam.
Baadhi ya television wanautumia kama dua na sala kuombea taifa, lakini nimeushuhudia mara kadhaa kwenye television ya taifa ukitumika kufungua asubuhi na usiku kufunga.
Yeah.
Umewahi kupata simu yoyote ama kutoka juu kwamba ulichokifanya ni kitu kikubwa sana kwa ajili ya taifa?
Yeah, kuna acknowledgement nzuri na nashukuru Mungu kuonyesha viongozi wa serikali hasa akiwepo mheshimiwa mwenyewe mama yetu na rais wetu kwenye baadhi ya shughuli mbalimbali wimbo umekuwa ukitumika, na kwangu mimi ni heshima kubwa, na nimekuwa ndio maana unaona niko mpaka hapa. Inawezekana ni miongoni mwa simu kama hizo na nyingine nyingi ambazo zinaendelea kuja, na kwenye matukio mbalimbali ya kiserikali na ya kijamii nimekuwa nikishiriki kama Mtanzania mzalendo kwa nchi yangu.
Tutarajie kwamba leo utawimba wimbo.
Bila shaka ndio mahali pake.
Naam. Asante sana.
Naam.
Tunashukuru sana.
Karibu, asante sana.
Asante, asante sana.
Karibu sana mtu wa Mungu.
Asante sana.